Sema na mimi amen, amen. Na tukiweza kupata vya rohoni, tunaweza tukavipata vya mwilini kwa urahisi. Ndio maana nimekusomea andiko hili. Biblia inasema Yesu na wanafunzi wake walikuwa wakielekea Kaisaria Filipi, na alipokuwa akienda pamoja nao wakauliza swali. Akasema, watu wanamnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wanafunzi wakajibu kwa haraka haraka, wanasema kwamba wewe ni mmoja wapo wa manabii, wewe u Yeremia, wewe Yohana Mbatizaji, au wewe ni Eliya. Walitoa majibu ya haraka, na majibu hayo yote si kwamba Yesu alitia neno, alinyamaza kimya, ila aliwageukia akawauliza, na ninyi je, mnaninena mimi kuwa ni nani? Ndipo wote nao katika wanafunzi walinyamaza, maana swali lilipokuja kwao halikuwa rahisi. Waliweza kutoa majibu kiurahisi, kwa maana watu wanamwongea Yesu, lakini yalipo swali kuulizwa kwao walikosa majibu, midomo ikawa mzito. Mtu mmoja aitwaye Simeoni alipata neema ya kipekee. Mungu akashuka juu ya ufahamu wake, na katika kinywa chake akatamka maneno, akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliposema hivyo tu, Yesu akabadilisha usemi, akamwambia, heri wewe Simeoni Bar-yona, maana mwili wa damu na nyama, maana yake wale waliomsema Yesu ni nabii ni watu walioko mwilini. Heri wewe Simeoni Bar-yona, maana mwili wa damu na nyama hukukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Na aliposema Baba mbinguni, akaingia rohoni. Eneo aliloweza kumtambua Yesu alikuwa la mwili. Alimtambua Yesu katika kupitia ufunuo wa Baba. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na kwenye ufunuo wa Baba ndipo alipojua Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kwenye hilo neno akapatiwa neno linaitwa heri wewe, heri wewe, heri wewe. Kuna waliomuita Yesu nabii hawapewi heri. Walimfanya mmojawapo wa manabii hawapewi heri. Maana kwa nini walikuwa wanamtamka kama nabii? Ni mafundisho ya kibinadamu, elimu walizofundishwa kwenye maeneo yao ya kiimani, ya kwamba huyu ni mmoja wa manabii. Na hiyo elimu ya kibinadamu haiwezi kuachia wakapona kwenye dhambi, haiwezi kawakomboa katika makosa yao. Elimu ya kibinadamu haiwezi kuwatoa kwenye umaskini wao, haiwezi kuwatoa kwenye laana zao. Lakini watakapofika kwenye elimu ya rohoni ya kwamba Yesu sio wa mwilini kama wanavyomtambua mwilini, maana yeye alikuwepo mbinguni kabla ya mbingu hazijakuwepo, na vyote vilifanyika katika yeye, na katika yeye leo tuko hapa. Piga kelele, sema amen, amen. Lile neno heri maana yake ni kinyume cha ole. Heri ni kinyume cha ole wako. Ukishaambiwa heri, maana yake umebarikiwa kwa lugha ya Kizungu. Kwa lugha ya Kizungu anasema blessed you Peter. Wewe umebarikiwa Peter. Wewe umebarikiwa. Wale ambao wanamtaka Yesu mwilini hawawezi kubarikiwa. Wale wanaompata Yesu rohoni wanaanza na baraka. Na zile baraka anazotamkiwa hazimaliziki pale kwenye heri. Hazimaliziki pale. Pale ndipo zinapoanzia kuingia baraka zingine. Anasema na hao watakaomjua Yesu katika eneo hilo, yeye ni Kristo kwa ufunuo wa Baba. Yeye ni Kristo kwa ufunuo wa Baba. Sema amen, amen. Watakapomjua Yesu ni Kristo kwa ufunuo wa Baba, wale watu Yesu anawaita ni kanisa lake, na atawajenga yeye juu ya mwamba, mwamba, mwamba. Maana yake fundisho litakaloweza kuwasimamisha katika ulimwengu huu, hata milango ya kiroho ya kipepo yanayotenda kazi katika ulimwengu wa roho haitaweza kuwashinda watu hawa. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri, haleluya. Kuna malango ya kiroho, kuna malango ya kiroho yanayotembea rohoni, yanayomiliki uchumi, yanayomiliki afya yako, yanayomiliki ndoa na watoto, yanayomiliki miaka ya wewe kuishi. Hiyo milango inafanya vita na wewe, inapambana na wewe usifanikiwe. Ukioa mke wako asizae, ukikaa ndani ya nyumba usifanikiwe, ukisoma kazi utafute kwa tabu, ukipata pesa usifanye lolote. Hiyo malango inakufuatilia, maana ni ya rohoni. Lakini Yesu anasema malango ya kuzimu haitakushinda. Utakapoanza biashara itafanikiwa, sema amen. Utakapofanya biashara yoyote lazima istawi, piga makelele, sema amen. Utakapooa mke utakaa naye na utamfurahia mke wako. Biblia inasema utamfurahia mke wa ujana wako, na watoto wako watakuwa wakizunguka meza yako, maana ni uzao wa hao waliobarikiwa. Watakomaa katika imani, watakuwa baraka. Watakapotoka na kuingia, hakuna shetani atakayewaingilia na kuwatesa watoto wako. Kama una uhai wa kusema amina, sema amina nzuri.
Panapokosekana katika roho ufahamu kumjua Kristo ni nani, ndipo hapo tunapoanza mahangaiko. Nashukuriwe Mungu, leo hii tuko duniani na injili inahubiriwa kumhusu Yesu. Na mimi nataka katika Kristo Yesu uende kupata ufunuo fulani. Sema amen, amen. Kwa nini alisema Kristo mwana wa Mungu? Ni kwa sababu Kristo anachukua nafasi ya mwili wangu. Neno Kristo ni Mungu anayechukua nafasi ya mwili wangu. Anaingia katika mwili, anazaliwa katika mwili, anafanana na wewe kama mimi na wewe tulivyo na mwili. Anaitwa mwanadamu, na ndio maana mahali pengi aliitwa mwana wa damu, mwana wa damu. Ni eneo la Mungu ambalo lilikosekana kwenye vizazi vyote. Mungu alikuwa hawezi kupatikana hata siku moja. Alishasema kwenye maandiko, nitafuteni kwa bidii nanyi mtamuona, lakini hajawahi kuonekana hata siku moja. Maana maandiko yanageuka upande wa pili, asema hakuna aliye na mwili atakayemwona Mungu akaishi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna uwezekano macho yako ya mwili yamuone Mungu aliye rohoni na ukasurvive. Ilikuwa haiwezekani kabisa. Lakini Mungu naye akatengeneza njia, maana alitamani kuwa na uhusiano na mimi na wewe. Sema amen, amen. Akatafuta kukaribiana na wewe, sio kama alivyokaribiana na Adam pale zamani alipokuwa akimtembelea kwenye bustani saa 12 jioni. Saa hii Mungu hakutamani kukaa na wewe kwa lisali moja, anataka aishi pamoja na wewe. Sasa atafanya nini aweze kukaribia wewe? Ikabidi ajitengenezee mwili. Ule mwili aliotengeneza akaficha nguvu zake zote, akaficha utukufu wake, akachukua namna ya mtumwa, akavaa mwili wa damu na nyama ili aonekane katikati yetu, alafu ampate kumkaribia maskini, amfanye maskini kwa tajiri, amkaribie yule ambaye ana laana, aweze kuziondoa laana, aweke baraka kwake. Alimkaribia yule ambaye hana nyuma hana mbele, akayabadilisha maisha akiwa kwenye mwili. Akiwa rohoni Mungu hawezi kufanya lolote. Nisikilizeni vizuri, Mungu hawezi kukusamehe dhambi akiwa rohoni. Alilazimu aje mwilini. Kwa nini aje mwilini? Kwa sababu dhambi nilikwambia haiko nje ya mwili, iko ndani. Na iko ndani kwa sababu ya ile sumu ya ile tunda ilipoingia ndani ya mwili ilibadilisha uhusiano kati ya Mungu aliye hai, yule aliyekupa mamlaka, na matokeo yake dhambi ikakaa ndani ya binadamu, ndani ya mwili, kwenye damu, kwenye damu yako dhambi kaishi humo ndani. Kwa hiyo kulikuwa hakuna jinsi ya kuiondoa dhambi, maana iko kwenye damu. Mtoto anatungwa mimba, anazaliwa, lakini anakomaa, lakini yule mtoto anakuwa bado, hata kama hajatenda dhambi, anakuwa kwenye laana tayari, anakuwa kwenye magonjwa tayari, anaanza kuingia kwenye mateso tayari. The moment anakaa tumboni mwa mama yake, tayari mtoto anayo laana, hana maisha tayari, huko huko tumboni vifungo vinamfunga humo humo. Kwa hiyo ikabidi Mungu atafute mwili wake. Niliwaambia mwanzo siku ile ya kwanza, akalichukua neno akafanyika mwili, mwili ukaonekana kama mwana pekee aliye katika kifua cha baba. Alipotokea tu duniani, mwili ulipatikana ili dhambi yako wewe na dhambi yangu mimi ipate mahali pa kusamehewa. Piga kelele, sema amen, amen. Ndipo ule mwili ulichukuliwa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10, sura ile ya 8 mstari ule wa 3, anasema hivi kuhusu Yesu na mimi na wewe, ya kwamba hakuna, mstari wa kwanza, sasa basi hakuna adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya Roho uzima uliokuwa katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ili Mungu akapate kuiondoa dhambi. Katika hicho kitabu mstari wa 3 anasema hivi, ili Mungu apate kuihukumu dhambi, aihukumu dhambi katika mwili wa Yesu. Sema amen, amen. Kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, mstari wa 3, vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Dhambi ikapata adhabu, ikaondolewa kwako, ikawekwa kwenye mwili wa Yesu. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa Ili sisi tupate kufanyika haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi. Yesu alikuwa hajui asili ya dhambi, hana asili ya dhambi. Akaingia katika mwili, akachukua dhambi yako kwenye tumbo la mama yako, akaingiza ndani ya mwili wake, akaipandikiza ndani ya damu na nyama na viungo vyake, ikakaa kwenye mwili wake. Siku anazaliwa, alizaliwa kwenye nyumba ya laana, nyumba ya ng'ombe, nyumba ambayo ng'ombe wanakaa. Akatokea hapo. Siku hiyo anazaliwa na mfalme anatangaza atafutwa awawe, akatafutwa ili awawe, akakimbizwa Misri. Tayari amechukua makosa yako yote kwenye mwili wake. Miaka 33 alipomaliza duniani kuishi, akaipeleka dhambi yako msalabani, akaipigilia pale msalabani kwenye msumari, alafu akafa. Sema amen, amen. Akamaliza dhambi yako, hukumu yako ikachukuliwa, ikamalizwa pale Goligota, ili kwamba wewe sasa usiwe mwenye dhambi tena, ili kwamba wewe upate ukombozi wa roho yako, ili kwamba wewe upate msamaha wa dhambi yako. Weka viti viangaliane huko. Mama tu kaa pale. Kaa pale. Sogeza kiti. Kaa hapa. Huyu ni mwanadamu. Ni wewe na mimi duniani. Tumekalia kiti chenye magonjwa na laana na dhambi. Tutapambana hapa tutoke hatutoki. Na Yesu yuko mbinguni lakini hajawa Yesu, anaitwa Neno. Sema amen, amen. Neno akafanyika mwili, lakini kabla hajafanyika mwili ni Neno. Mungu ni Neno. Hapo mwanzo palikuwapo Neno, Neno alikuwa kwa Mungu, Neno alikuwa Mungu. Sema amen, amen. Sasa wakati huo mwanadamu anateseka hapa duniani. Anateseka hapa duniani. Mchungaji njoo mara moja. Nisikilize vizuri maana watu wanafikiria mimi ndio ninayekaa. Mimi ndio Yesu sasa. Nachukua mfano, sema amen, amen. Haleluya, piga makofi mazuri. Mungu akaona hawezi kukaribiana na wanadamu. Ikabidi Mungu atume kwa ndoto na maono azungumze na mwanadamu. Maana kujitokeza hivi moja kwa moja huyu atakufa. Hawezi kustahili huyo utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapitia njia ya nyuma. Maana yake ndoto au maono. Sema amen, amen. Alafu huyu anasikia sauti na anaelewa huyu aliyeongea na mimi ni Mungu. Akishamtokea huyu, neno la Mungu Kiyahudi maana yake unabii. Neno la Mungu kiunabii ni Kiyahudi. Kiebrania tafsiri yake ni prophecy. Prophecy. Kwa hiyo Mungu anataka huyu apeleke ujumbe pale kwa yule anayelia mateso. Kwa hiyo Mungu anamtumia huyu, akimpa neno lake linamfanya huyu mtu kuwa nabii. Sema amen. Maana neno la unabii limemfikia huyu, anaitwa John Mrimi. Sema amen, amen. John Mrimi ni mfanyabiashara, lakini anapotokewa na Mungu kwa njia ya neno akalisikia sauti ya Mungu, na ile neno alilosikia aliambiwa wapelekee wana wa Israeli. Sawa sawa. Ili neno linambadilisha huyu mtu sio mfanyabiashara, anaitwa nabii sasa. Maana limeanza na huyu. Sema amen, amen. Likitoka kwa huyu linapelekwa kwa huyu ambaye ni mwanadamu. Tunasema taifa la Israeli. Taifa la Israeli ndio lilipata manabii na Mungu alijifunua kwao katika taifa moja. Kwa hiyo hawa wanaambiwa neno la Mungu, lakini wanasema ni unabii wa Bwana uliotufikia kwa neno la John. Sema amen, amen. Bwana amesema na sisi kwa kupitia nabii wake John. Lakini wakati huo Mungu hawezi kuja duniani. Sema sawa. Hawezi kuja kumfanyia mkombozi. Lakini huyu akaidiwa kwamba atapata ukombozi. Huyu akaidiwa ya kwamba atapata msamaha wa dhambi. Huyu akaidiwa ya kwamba ataishi maisha mazuri na hatateseka. Maandiko yanasema hivi, wala hapata kuwepo na aliye maskini kati yenu, wala asiyezaa, wala hapana mtu atakayekuwa akiwa na magonjwa katika miili yao. Piga kelele, sema amen, amen. Lakini kwa kuwa neno la unabii linavyoenda, hawa nao wanauliza, mbona Mungu hajafanya mpaka sasa? Mbona Mungu amechelewa? Mungu anamwambia John, waambie wanitafute kwa bidii. Sasa watamtafuta wapi? Inaonekani. Inafika mahali wanamwambia sasa, Mungu mbona amechelewa? Mungu anatuma tena nabii, anasema waambie hivi, waambie hivi, wanikumbushe wapewe haki zao. Wanaongea hawa, wanasema Mungu mbona hajatujibu? Basi Mungu anaamua kuja mwenyewe, anavaa mwili. Anapovaa mwili anasema simuhitaji nabii. Biblia inasema hapo zamani Mungu alisema nasi kwa baba zetu kwa namna nyingi na kwa njia nyingi, kwa kupitia manabii. Mwisho wa siku hizi anasema nasi kwa kupitia mwana. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo sasa hamuhitaji tena nabii, Mungu kafanyika mwili. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Alipofanyika mwili, neno lake sasa halitoki tena kwa Mungu, ni la kwake mwenyewe. Sema amen, amen. Neno kafanyika mwili, mwili kaja duniani. Nitakupa mfano mmoja wapo akiwa ametulia huyu. Siku moja Yesu akaenda kwenye pwani ya bahari ya Galilaya inaitwa Genesareti. Na kwenye ile sehemu ya Genesareti, wenyeji wa ile nchi wanaamini uganga na uchawi zaidi ili kuvua samaki. Na wanajua kama una uganga huwezi kufanikiwa samaki. Maisha ya wenyeji wa hilo eneo wanategemea kila mmoja aende kwa Karumazira achukue kitu, atoe kafara, aende baharini akavue. Akaja mwanamume anaitwa Yesu sasa, ambaye ndio mwenye bahari. Sema amen, amen. Akakaa akihubiri pale katikati pembeni mwa bahari, watu wakamkusanyikia wengi, wakamsikiliza akiongea nao habari zake. Akaongea, akaongea, akaongea. Biblia inasema makutano yakamsonga songa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa, maana ameshafanyika mwili. Pigia Yesu makofi mazuri nisikie. The moment Simeoni Petro anasikiliza, makutano yanasikiliza. Waliokuwa wakimsikiliza wote walikuwa wanasikia ujumbe ambao ulikuwa ni mgumu sana. Ninahisi ambao huo ujumbe haujaandikwa, lakini nauhisi ni mgumu. Haiwezekani hawa maelfu makubwa ya watu wanamsikiliza na kuna hata mmoja aliyemwamini. Aliyeweza kumwamini ni mmoja tu, Simeoni. Maana Yesu hawezi kuingia kwenye maisha ya mtu ambaye hajamwamini. Hawezi kufanya muujiza kwa mtu ambaye hajamwamini. Hawezi. Lazima atakayemwamini ndiye aanze na yeye. Akati anaosha, kumbe Simeoni huko anaosha wavu. Moyoni anasema haya maneno haya yananistahili mimi. Namhitaji huyu mtu asije akaniacha leo hapa nikarudi nyumbani mkono mtupu. Huyu asiondoke hapa leo na kodi la nyumba yangu sina. Huyu asiondoke hapa, sina samaki mkononi. Kama yeye ndiye Mungu aliyeumba bahari na nchi na vyote vilivyomo, asiniache hapa. Simeoni anasikiliza neno la Yesu, alafu moyoni anasema kama ndio huyu sintamwachia hapa mpaka nimetoka na kile ninachokihitaji. Yesu anaendelea kuhubiri, mimi nikajiwasia, nikawaza, nikawaza, binadamu na mimi nawaza. Ujumbe aliyehubiri Yesu alikuwa anasema hivi: mtu atakayeniamini, bahari hii ya Galilaya ni ya kwangu, na samaki wote waliomo ndani ni wangu na wananijua, nami nitawatajirisha kupitia ziwa hili, na hakuna atakayekuwa maskini kati yenu. Watu wote waliomwangalia hivyo wanaamini uganga, hawakumwamini Yesu. Simeoni huyo hapa akamwamini. Sema amen, amen. Yesu alipoona kwa hao wote hakuna hata mmoja anamwamini, hakushughulika na hao, hakushughulika na makutano, akamgeukia aliyeamini, naweza nikatumia chombo chako? Akamwambia, tafadhali Bwana, kama ulijua nilikuwa nataka wewe uje kwangu. Simeoni akaambia, sogeza chombo baharini. Akakisogeza, akaambia, shusha wavu, kwa sababu wewe umeamini, shusha wavu. Naye akamwambia, kwa sababu ya neno lako nitazishusha nyavu, na kwa kuwa nimeamini nitashusha wavu. Akajikonekti kwenye roho ndani ya neno. Sema amen, amen. Biblia inasema hivi, nyavu zilipokuwa zimeshuka ndani ya maji, samaki wasiopatikana, waliokuwa wanawindwa usiku na mitego, walioshindwa kutoka kwenye mapango, walichomoka mchana usiokuwa na kawaida ya kuvuliwa, wakakimbilia wavu wa Petro, maana walimwona Yesu yuko ndani ya maji, yuko pamoja na Simeoni, na wavu ule una neno la Kristo. Sema amen, amen. Wakajikusanya wale samaki baharini ndani ya wavu wa Simeoni. Simeoni naye ni binadamu kama mimi na wewe, akajaza kwanza chombo chake, akajaza kwanza chombo chake. Ndugu zake wako ng'ambo pale, akasema waache kwanza, akajaza kwanza cha kwake. Na mimi nataka na wewe utatoka hapo utajaza kwanza cha kwako. Kitakapojaa na kutaka kuzama, utaona sasa yatosha. Utamwita ndugu yako Yakobo, njoo huku, Yohana, Andrea, njoo huku, maana huko hakuna muujiza. Njoo huku kwa huyu aliyeumba vitu. Sema amen, amen. Sasa Yesu amekuja, huyu akasikia injili. Sema amen, amen. Huyu mwanadamu akaamini, akanyanyuliwa, akaambia basi kama umeamini utakaa kwenye kiti changu cha baraka, alafu mimi nitakaa kwenye kiti chako cha laana. Yesu akafanyika laana kwa ajili yako. Yesu akafanyika maskini kwa ajili yako. Akawa maskini hapa, ingawa Biblia inasema alikuwa tajiri. Piga kelele, sema amen, amen. Akiwa hapa, yule aliyoko hapa hana maombi ya kumwambia Yesu, unajua wachawi wananitesa. Hamna mchawi anafika hapa, hamna. Huu hapa sasa ndio Ukristo huu, sio ule Ukristo wa kuvaa mkufu Na wakati huo unatembea na magonjwa kwenye mgongo, mpaka kwenye miguu, wachawi wamekuchanja kila mahali. Wewe umeingia kwenye nafasi Yesu aliyokupa ya kwake, na yeye anakaa ile ya kwako, anafanyika dhambi kwa ajili yako, anaenda msalabani, anakufa kwa ajili yako, wewe unaachiliwa. Sema amen, amen. Nilishawahi kuambia hapa, wakati alipokuja Yesu anaenda kusulubiwa. Asante, naona hiyo imeeleweka. Wakati Yesu anaenda kupelekwa kwa Kaisaria, anapelekwa kwa Pontio Pilato. Wayahudi wameamua kulala naye mpaka afe, lazima asulubiwe. Na yeye mwenyewe amenyamaza kimya. Mwanamume hana hofu. Sema. Na mke wa Pilato naye akaoteshwa ndoto huko ndani. Lakini Pilato akajaribu kumwachia Yesu asiwawe. Akatafuta kwa mbinu zote, akajaribu kwa kila namna, akakuta hakuna kosa la Yesu alilofanya ili aende msalabani. Lakini Wayahudi wakasema, Pilato usichezee, huyu lazima awawe. Na alipokuwa akiona Wayahudi wanazidi kumkazia, ikabidi aletewe mtu anaitwa Baraba. Akaletewa binadamu mmoja jambazi, muuaji, mfitini katika jiji la Yerusalemu. Akanong'onezwa, akaambiwa, mheshimiwa, usishindane na Wayahudi, ni wana vichwa vigumu. Fanya hivi, kuna mshtakiwa wao waliyemleta wao kwenye kesi, ni muuaji na ametiwa hatiani, na waliomshtaki wako hapa na waliokuwa mashahidi wako hapa walipokuja mahakamani. Sasa mlete Baraba, mlete mbele yao, umweke na Yesu mbele yao. Baraba akasema, njoo Baraba. Baraba akaekwa mbele na Yesu iko mbele. Sema amen, amen. Alafu Wayahudi wakaulizwa, huyu ni Baraba ben Yuda aliyemfitini, muuaji, naye ametiwa hatiani, anatakiwa kuuawa. Tayari hukumu yake imeshahukumiwa. Lakini huyu Yesu hapa anaitwa Yeshua ben Hashem, maana yake Yeshua mwana wa Mungu, hana dhambi, hana kosa. Ni yupi kati ya hawa wawili anastahili kuhukumiwa kwenda kuuawa? Wayahudi wakasema, Yeshua ben Hashem asulubiwe. Nimfanyaje Baraba? Mfungue Baraba, fungue Baraba, Yesu asulubiwe. Hivyo ndivyo ilivyotokea. Pilato akachanganyikiwa, huyu ni muuaji, huyu ni mwenye haki. Sasa nifanyaje? Nimuue mwenye haki, nimwache muuaji? Akashindwa nguvu Pilato. Akachukua kitabu cha hukumu kilichokuwa cha Baraba. Sema amen, amen. Akafuta jina la Baraba kwenye kitabu cha mauti. Baraba ben Yuda, maana yake mtoto wa Yuda. Akafuta Yeshua, akaandika jina la Yesu ben Hashem, manake Hashem manake jina lake, mtoto wa Mungu. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Akaliandika pale, akasema basi mfungoni Baraba. Amen, amen. Baraba kafunguliwa. Baraba anaangalia hivi, anashindwa kuelewa, toroka. Akamwambia Baraba, usikimbie, taratibu, dhambi zako zimechukuliwa, zimewekwa kwa huyu, haki ya huyu imehamishwa, imeletwa kwako. Saa hii umeokolewa kwa neema, sio kwa matendo yako, sio kwa tabia yako nzuri, lakini neema imekuangukia. Mungu amekuchagua wewe. Baraba, nenda nyumbani ukiwa huru. Na historia inasema Baraba hakurudi tu nyumbani, alianza kuhubiri kutokea hapo. Jamani, mimi Baraba nimeachwa huru, amekufa kwa ajili yangu. Baraba ametembea miaka yake yote. Nahisi kwamba katika historia Baraba aliishi miaka mingi kuliko watu wote waliowahi kumhubiri Yesu tangu zamani. Na alifia huko nchi za wapi sijui, Asia, akitembea kwa miguu. Ni mimi Baraba, na historia yake ilienea dunia nzima. Watu walikuwa wanaenda kumuona Baraba ni yupi. Na mimi nataka kuambia Baraba ni wewe unayeniangalia hapa pamoja na mimi leo. Dhambi zangu zimeondolewa, zimeingizwa kwa Yesu. Haki ya Yesu imeondolewa, imeingizwa kwangu. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri, haleluya. Muulize mwenzako, umeshasamehewa au bado? Muulize, bado uko gerezani au uko huru? Piga kelele, sema niko huru. Piga kelele, sema nimesamehewa. Sema amechukua dhambi zangu. Laana zikaondoka kwako, zikaingia kwa Yesu. Biblia inasema Yesu akafanyika laana ya torati kwa ajili yenu. Kristo akachukua laana za torati. Laana za torati ni mbaya.
Nasikitika kama kuna laana unayotembea nayo. Nasikitika. Ngoja nikupe historia ya Abrahamu. Abrahamu alikuwa mzee alipompata mtoto mmoja anaitwa Isaka. Isaka, Mungu akamwambia Abrahamu, nipe Isaka, nitolee sadaka Isaka. No, Abrahamu naye anapompenda Mungu na kumwamini hakusita. Akaenda akamchukua mtoto, akaenda naye kwenda kumtoa sadaka. Akafika mahali Isaka akageuka akamwambia, baba, sijaonaga tabia ya kwenda kuabudu pasipo matoleo. Wewe umesema tunaenda kumtolea Mungu sadaka. Sasa hiyo sadaka kumtolea Mungu iko wapi? Na sio kaida yako, nimekuonaga ukitoaga sadaka. Lakini leo unaniambia tunaenda kumtolea Mungu dhabihu. Yuko wapi hiyo dhabihu? Abrahamu bila kuwa anafikiria, alikuwa anajua kabisa mimi naenda kumchinja huyu. Huyu nammaliza huyu. Lakini wacha nimdanganye. Abrahamu hajui. Anasema ngoja nimmalize huyu. Wewe usijali, Bwana atajipatia sadaka kuteketezwa. Lakini moyoni Abrahamu anajua huyu, wacha tu nimtie moyo, Mungu atajipatia sadaka kule. Tunaelewana eh? Hakumwambia Mungu ameongea na mimi usiku nikutoe. Angekimbia kijana. Hata kama ni mimi ningechana, nisingebaki hapa. Kwa hiyo Abrahamu akamtia moyo, akamwambia usijali mwanangu, mimi namwamini Mungu atajipatia sadaka, twende. Na Isaka anamwamini baba yake kuliko mtu yeyote. Unasikia hiyo lugha? Isaka anamwamini baba yake kwamba jinsi anavyosema ndivyo ilivyo, Mungu atajipatia sadaka. Sasa wamefika mahali, baba, mawe yametosha ya madhabahu? Ndiyo mwanangu, yametosha. Kuni vipi? Leta na hiyo mzigo mwingine. Akaweka. Isaka mwenyewe anafanya kazi ya kutengeneza madhabahu ya kuchinjwa kwake, lakini hajui, ila Isaka anajua neno hili, Bwana atajipatia. Isaka hajui neno lingine. Abrahamu anajua Bwana hajipatii, Bwana amejipatia huyu hapa. Mnanisikiliza nyie wote? Wewe urudi nyumbani. Wewe leo mama yako atashangaa. Isaka yeye anajua yuko mnyama Mungu atamtoa. Sema amen, amen. Inafika mahali baba anamchukua Isaka anamweka madhabahuni, kamfunga kamba mikono na miguu, anachukua kisu amchinje. Isaka moyoni anajua hivi, Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu anajipatia sadaka kwa ajili yangu. Sema amen, amen. Kwa sababu ya imani ya Isaka, kwa sababu ya imani ya Isaka, nisikilize vizuri, aliamini Mungu atajipatia, maana alihubiriwa na baba yake. Sema amen, amen. Na kwa tendo hilo Mungu akashika mkono wa Abrahamu. Abrahamu alikuwa anashusha, alikuwa aleti mchezo, alikuwa anashusha kisu. Halo. Na kama Isaka alivyomwona baba yake ameshika kisu anamshushia, na ghafla Mungu akazuia mkono wa Abrahamu, akamwambia usimchinje mwanao. Tangu sasa nimetambua ya kwamba unanipenda. Tazama mwana kondoo huyo hapa. Isaka, Abrahamu akageuza kichwa hivi, akaona kondoo. Lakini nakwambia mkono ulishikwa pale juu kwa sababu ya imani ya Isaka. Na mimi nataka imani yako iwepo leo. Hapatapita kitu chochote juu yako. Mungu atamleta Mwokozi tena, alafu ataingia kwenye eneo lako la mateso, kwenye eneo lako la kufa. Yesu ataingia kwenye hilo eneo, alafu wewe utatolewa kwenye mauti. Waliotaka wewe ufe hawataamini jinsi unavyotokea. Asubuhi yako tena inatokea, mchana wako unatokea, mwaka unaomaliza tena, watashangaa mbona yuko hai. Lakini kumbe imani yako kwenye neno dogo sana. Nimemwamini Mungu basi. Sema nimemwamini Yesu. Haleluya. Ndipo Abrahamu akafungua kamba, akamtoa mwanae Isaka. Isaka akakaa umbali wa kama mita 10, anamwangalia kondoo anavyochinjwa. Akaiona damu inavyo nini? Mwagika. Kondoo anapofanya miguu namna hii. Isaka akaingia hofu, akasema baba alikuwa ananimaliza. Historia inasema Isaka alimkimbia baba yake zaidi ya miaka 20. Akimwangalia baba hivi anamwambia mama, yule sio baba, alikuwa ananimaliza.
Kama sio Mungu ameniokoa, na mimi nataka nikwambie ndivyo itakavyokuwa. Utakwenda kuangalia watu wabaya wanaotafuta kukuangamiza, utasema Bwana Yesu asante. Kama sio wewe ulikuja msalabani, nilikuwa namalizwa na hawa watu, wangenimaliza kuanzia tumboni mwa mama yangu, lakini ulikuja ukaniokomboa, ulikuja ukalipa deni la dhambi yangu. Kama una sauti ya kusema amina, sema amen. Natamani mtu mmoja aliyoko hapa asirudi nyuma. Pate atakayechukua kosa lako, pate atakayechukua dhambi yako. Biblia inasema kwa kuwa sheria ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili na kwa sababu ya dhambi, Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Yesu, ili mimi kwenye huu mwili, haleluya, kwa kuwa tayari mbingu imeshafunguka, nimesamehewa, kwenye huu mwili dhambi haitakuwepo tena. Ndiposa pale nitakapotoka asubuhi nimebarikiwa, sema amen, amen. Nitakaporudi nyumbani jioni nime. Hiyo ndio siri ambayo ukiipata raha hapa duniani unaipata. Yesu anasema sasa, kwa neno hili nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba. Lango ya kuzimu yatakuwepo, wataendelea kumwaga dawa zao barabarani, watamwaga dawa zao. Yuko kijana mmoja wa kanisani kwangu, akamwona mganga ametengeneza mduara wake, akaweka vibuyu vyake, alafu akasema kama kuna mwanamume wa kuingia hapa, yeyote atakayeingia hapa atakufa. Kijana mdogo wa sekondari wa form 1 anayejua imani katika Kristo ikoje, akamwambia yule mganga acha utapeli. Akaenda akalipiga lile kapu teke. Yule mganga akashtuka, huyu kijana na nguvu gani? Yule mganga akasema wewe lazima ufe kijana. Yule mganga akasikia kizunguzungu akaenda chini. Wakamchukua wakapeleka hospitali, sijui kilichotokea huko, lakini kijana akamwambia nimemkomesha yule jamaa, anakaga pale soko la Kilombero, hata kuwepo tena pasta hautamwona. Nimelipiga kapu lake teke. Nikaangalia ujasiri aliyokuwa nao. Na mimi nataka nikwambie, inawezekana Mungu amekupa nguvu ndani yako kwa sababu unamwamini Yesu. Siku zote ukitembea barabarani, hujui wamekuwekea mitego, lakini ukikanyaga wanajua na kukamata, kumbe inawakamata wao. Piga kelele, sema inawakamata wao. Haujui, lakini Mungu ameweka nguvu katika maisha yako. Unapotembea wameweka yai njiani, wamevunja nazi njiani, wamenyunyuzia maziwa usiku. Nakwambia hivi, wanapokutamkia mabaya, mabaya yanaenda kwao. Wewe unatoka asubuhi, unarudi jioni, na haurudi mikono mitupu. Umeteka nyara ya fedha, umeteka nyara ya dhahabu, umeteka nyara ya vitu vipendezavyo. Walikuona masikini ulipozaliwa, walikuona umefeli mitihani primary, wala sekondari haujafika, lakini nakwambia hujafika sekondari, utajenga nyumba nzuri hapa Sirari, utajenga Tarime. Piga kelele, sema sawa. Maana mtaji sio pesa, mtaji ni yule aliyekuokoa. Ukimpata aliyekuokoa, mbingu za kipepo, viumbe vya rohoni havina license ya kukupiga tena. Hawana hiyo kipani, hawana ruhusa kuja usiku kwenye nyumba yako, wajisugue kwenye ukuta wa nyumba yako. Hawana hiyo ruhusa. Sema na mimi amen, amen. Piga kelele, sema hawana ruhusa. Watakapojaribu wataangamia. Piga kelele, sema wataangamia. Nilifikiri nilishawahi kuwashuhudia hapa miaka ya zamani, mke wangu tulipokuwa tuko katikati ya mji wa Arusha, kabla sijahamia kijijini kwangu, nikisafiri juu ya bati kuna kitu kinapita, nikiwepo hakipiti. Kwa mke wangu anapambana nacho kila siku, anapambana nacho. Kuna kitu kinapita hapa baba, kinakanyaga nyumba, bati huko juu, lakini ukija hakionekani. Basi mimi nikawa natumia tu lugha kama mwanamume, na nyinyi ni waoga, simwache kama huyo paka anapita, mnahangaika nini kukemea paka anayepita? Mama akasema huyo sio paka, ni lazima kuna mtu tu. Nikamwambia hata kama kuna mtu acha apite, si aingie ndani, nyumba si yangu, hawezi ingia. Ikafika, na nilikuwa na watoto wawili. Ikafika siku moja wakaniombea ili niwepo, na bahati nzuri siku moja niliwepo kweli. Nimekaa na kunywa maziwa. Mimi napenda maziwa. Amen. Maana ni Mwisraeli, lazima ninywe maziwa. Hallelujah. Hata kwenye room yangu pale lazima iko pakiti ya maziwa. Na kunywa didi asubuhi. Maziwa ni asili yetu. Kama Mkuria, hallelujah. Mkuria na maziwa na nyama. Hakuna raha kama kuwa Mkuria haki ya nani? Mimi Mimi sikujua tu zamani ningeoa Mkuria. Wakuria. Wako kama Wayahudi. Yaani akikwambia mura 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 mura. We. Zana Myahudi simnyosha kidole hivi. Haki ya Mungu Myahudi anakuja na wewe. Waulize wa Palestina. Kwa nini mkuzaliwa Israeli nyi Wakuria? Maana mngefaa sana mkae kule. Yaani mnaweza sana ile maisha ya pale jangwani. Yaani mtu akutishe. Mungu we. Mpaka unamwombea msamaha, Mungu muokoe huyu mtu. Ukimwachia dakika moja mimi nitaondoka naye. Hii tabia ya Kuria. Nimeshaandika kitabu fulani nimewataja Wakuria. Itatoka tu mwaka huu. Nianzie kukileta huku. Nitakileta Maranya. Sijui kumbe Maranya ni jina la aina gani? Ni mnyama eh? Nguruwe pori yule. Mimi nimwita Maranya, wakanicheka Wakuria. Ilikuwa ni uwanja wa kwanza nilihubiri wapi sijui sio hapa. Sintakasahau. Alafu nilipata Wakuria walinipenda nilipojiita Maranya. Walinipenda. Mshirika wangu mmoja akawa anataka nizuiliwe nisisalimiwe. Kijana mmoja akamwambia wewe Muratu tutakukatakata, tuachie mchungaji wetu huyu ni Mkuria mwenzetu. Nikacheka, sijasahau hiyo mpaka leo. Ilinipa raha sana. Kwa nini sikuzaliwa huku? Ningezaliwa hata hapa Nyamongo. Maana Waisraeli wanapenda sababu kuliko kawaida. Haleluya. Sema amen amen. Nimekaa na kunywa maziwa yangu. Nikasikia bati limekanyagwa. Saa 2 usiku, taarifa habari ya ITV. Na mimi nilikuwa naangalia TV. Mama na watoto wakanigeuzia kichwa pap kwamba zamu yangu leo. Na mimi kweli kishindo nilichokisikia sio cha kawaida. Nikahisi hapa huu sio nyau wa kawaida. Hiki ni kitu kingine. Nikanyamaza kimya. Hatua ya pili, naye akaa anajua yuko mwanamume ndani sasa. Anakuja kwa kunyata kidogo kidogo ili anitafute hisia zangu. Nikaona mama anaanza kusema shindo katika jina la Yesu. Nikamwambia mama, Biblia imesema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Kwa hiyo nyamaza. Kuna vitu vingine sio vya kukemea, vingine vya kuambia karibu. Alipofika usawa wa nyumba, nikatoa sauti nikasema, tafadhali Bwana, imekuwa ni muda mrefu naambiwa unapitaga, lakini leo nipo, maana mimi ndo mwenye nyumba, naomba usipite, ingia ndani ya nyumba tusalimiane, angalau hata unywe maziwa. Niliongea kweli mbele ya Mungu, niliongea sikuchekeshi. Dakika haijashuka, kile kiumbe kikaingia mlangoni hapa. Mama kanitolea macho. Unafanyaje? Unaonyesha kwamba unataka nini? Nikamwambia shh. Nikafungua mlango, nikakutana na bonge la nyao. Nikamwambia marahaba kwanza. Ingia wala usiogope. Akaingia kwanza, akaweka kichwa hivi, hajaingia mwili wote. Akaangalia hivi, akamwona mke wangu. Nikamwambia msamee huyo, maana amekukemea kila siku. Achana naye, karibu unywe maziwa. Nikachukua kisahani cha chai nikamiminia maziwa, akalamba maziwa, akalamba, akalamba, kama akaniangalia nyau. Nikamwambia imeisha tafadhali, hata mimi sina mengine. Akaniambia nyau, maana yake najua anasema asante. Akatoka nje akaenda, nikarudishia mlango. Mama akasema umefanyaje? Nikamwambia Biblia imeandikwa hivi, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Alafu akasema na adui yako akiomba maji mpe, maana utakuwa umemkalia makaa ya moto kichwani. Huna haja ya kugombana naye, wewe cheka naye, lakini uko mbele atakoma. Piga kelele, sema amen amen. Nyau akaondoka, mimi nikarudishia mlango, sina time na nyau. Nikaendelea na taarifa habari. Mama na watoto wanasema dadi, wewe unafanyaje? Nikamwambia taarifa habari ngojeni kwanza tumalize. Tumemaliza taarifa habari, nikamwambia kijana wangu mkubwa, nenda kafunge geti. Akatoka nje na dada yake akamfuata. Hao niliwazaa kwa haraka haraka, maana nilikuwa kijana. Mwaka hujaisha, miezi 9 akabeba mimba ingine. Kwa hiyo wanaenda wakishindana shindana, ukimtuma huyu huyu anasema mimi mimi. Ni kwa sababu wamezaliwa karibu. Haleluya. Sema amen. Ni unajua mimi nilioa nikiwa kijana. Mimi sikutaka umalaya. Nilitaka niwe na mke mapema na sikujua wanawake. Mimi nilijua huyu niliwahi kuishi naye. Na mpaka sasa hivi tuna wajukuu 7. Sijawahi kujua mwanamke mwingine. Alafu mke wangu azeeki, maana anajua jinsi ya kumtengeneza asizeeke. Maziwa hayalali, mahepsi yanaendelea kuongezeka. Haleluya. Ninajua hilo.
Na natumia maandiko, azeeke aende wapi? Maranya. Sijui kumbe Maranya ni jina la aina gani? Ni mnyama eh? Nguruwe pori yule. Mimi nimwita Maranya, wakanicheka Wakuria. Ilikuwa ni uwanja wa kwanza nilihubiri wapi sijui. So sintakasahau. Alafu nilipata Wakuria walinipenda nilipojiita Maranya, walinipenda. Mshirika wangu mmoja akawa anataka nizuiliwe nisisalimiwe. Kijana mmoja akamwambia, wewe Muratu tutakukatakata, tuachie mchungaji wetu, ni Mkuria mwenzetu. Nikacheka, sijasahau hiyo mpaka leo. Ilinipa raha sana. Kwa nini sikuzaliwa huku? Ningezaliwa hata hapa Nyamongo. Maana Waisraeli wanapenda dhahabu kuliko kawaida. Haleluya. Sema amen, amen. Nimekaa na kunywa maziwa yangu, nikasikia bati limekanyagwa. Saa 2 usiku, taarifa habari ya ITV. Na mimi nilikuwa naangalia TV. Mama na watoto wakanigeuzia kichwa pap, kwamba zamu yangu leo. Na mimi kweli kishindo nilichokisikia sio cha kawaida. Nikahisi hapa huu sio nyau wa kawaida. Hiki ni kitu kingine. Nikanyamaza kimya. Hatua ya pili, naye akaa anajua yuko mwanamume ndani sasa. Anakuja kwa kunyata kidogo kidogo ili anitafute hisia zangu. Nikaona mama anaanza kusema shindo katika jina la Yesu. Nikamwambia mama, a. Biblia imesema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Kwa hiyo nyamaza. Kuna vitu vingine sio vya kukemea, vingine vya kuambia karibu. Alipofika usawa wa nyumba, nikatoa sauti nikasema, tafadhali Bwana, imekuwa ni muda mrefu naambiwa unapitaga, lakini leo nipo, maana mimi ndo mwenye nyumba, naomba usipite, ingia ndani ya nyumba tusalimiane, angalau hata unywe maziwa. Niliongea kweli mbele ya Mungu, niliongea sikuchekeshi. Dakika haijashuka, kile kiumbe kikaingia mlangoni hapa. Mama kanitolea macho, unafanyaje? Unaonyesha kwamba unataka nini? Nikamwambia shh. Nikafungua mlango, nikakutana na bonge la nyao. Nikamwambia marahaba kwanza. Ingia wala usiogope. Akaingia kwanza, akaweka kichwa hivi, hajaingia mwili wote. Akaangalia hivi, akamwona mke wangu. Nikamwambia msamee huyo, maana amekukemea kila siku. Achana naye, karibu unywe maziwa. Nikachukua kisahani cha chai nikamiminia maziwa, akalamba maziwa, akalamba, akalamba, kama akaniangalia nyau, nikamwambia imeisha tafadhali, hata mimi sina mengine. Akaniambia nyau, maana yake najua anasema asante. Akatoka nje akaenda, nikarudishia mlango. Mama akasema umefanyaje? Nikamwambia Biblia imeandikwa hivi, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Alafu akasema na adui yako akiomba maji mpe, maana utakuwa umempalia makaa ya moto kichwani. Huna haja kugombana naye, wewe cheka naye, lakini uko mbele atakoma. Piga kelele, sema amen, amen. Nyau akaondoka, mimi nikarudishia mlango, sina time na nyau. Nikaendelea na taarifa habari. Mama na watoto wanasema, dadi wewe unafanyaje? Nikamwambia taarifa habari ngojeni kwanza tumalize. Tumemaliza taarifa habari, nikamwambia kijana wangu mkubwa, nenda kafunge geti. Akatoka nje na dada yake akamfuata. Hao niliwazaa kwa haraka haraka, maana nilikuwa kijana. Mwaka hujaisha, miezi 9 akabeba mimba ingine. Kwa hiyo wanaenda wakishindana shindana, ukimtuma huyu huyu anasema mimi mimi. Ni kwa sababu wamezaliwa karibu. Haleluya. Sema amen. Ni unajua mimi nilioa nikiwa kijana. Mimi sikutaka umalaya. Nilitaka niwe na mke mapema na sikujua wanawake. Nilijua huyu niliwahi kuishi naye. Na mpaka sasa hivi tuna wajukuu 7. Sijawahi kujua mwanamke mwingine. Alafu mke wangu azeeki, maana anajua jinsi ya kumtengeneza asizeeke. Maziwa hayalali, mahepsi yanaendelea kuongezeka. Haleluya. Ninajua hilo na ninatumia maandiko, azeeke aende wapi? Asizeeke, wewe kwanza mpe maneno matamu. Mpe maneno matamu. I love you honey, mpige busu mbele ya watoto wake, busu, kumbatie watoto waseme kweli dadi anampenda mama. Alafu unamtoa out, unamlisha huko, unamrudisha nyumbani, unamnunulia vitu, unamleta hivi. Yaani mpaka saa ya kulala ambia watoto nendeni mkalale, mama yenu anasikia usingizi mbele. Mama hazeeki. Nakwambia wewe una miaka 30 umeshaanza kuisha, ni kwa sababu huna maneno. Kila saa unaambia wewe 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 wewe. Inakuwa kama unalala na chui ndani ya nyumba, unaanza kupiga hesabu. Viungo vinatetemeka.
Uoga vinaisha. Na mwanamume wa Kikuria akiona umeisha tu anaangalia dogodogo ingine. Kwani uongo? Na huyo anayeletwa mwingine naye akikema kema akilegea Mkuria achelewe, anatafuta ng'ombe, sio shida, atapeleka tatu kwanza, zingine zitakuja baadaye. Leta kwanza mtoto hapa. Mumekaa kama Wayahudi lakini hamjui tu. Kama wewe ni mwanamke, mwangalie mwanamke mwenzako ana umri mkubwa au amewahi kuzeeka haraka. Mwambie Yesu anatengenezaga shepu sasa. Mimi na maandiko ya kutengeneza shepu. Nina maandiko Agano la Kale, arudisha ujana wako. Alafu Yesu anakuja anamwambia binti, imani yako imekuponya. Wakati mwandishi anasema yule mwanamke alikuwa ametoka na damu miaka 12. Yesu anaguswa pindo, alafu anamwambia binti, imani imekuponya. Hawezi kumuita binti kama akiwa mzee. Anamrudisha ujana. Pap. Ungekuwa na simu hapo hapo angeombwa simu. Lakini zamani hamna simu. Anaambia nitakuona baadaye kwa sababu hamna simu. Yesu anarudisha ujana. Mshangilie Yesu, haleluya. Sawa. Hizi saa nazo zinakimbia. Pigie Yesu makofi tena. Mtoto akaondoka akaenda nje kuangalia yule nyau. Kelele zikatoka kule nje. Baba, baba, dadi. Sauti ikanitisha kidogo, nikakimbia kuangalia ni nini watoto wanalia. Akaniambia dadi, yule paka pale mlangoni hajatoka kwenye geti. Amelala. Wale watoto wakaogopa kwenda pale kufika kwenye geti. Nikaenda nikamsogelea, kumsogeza hivi hasogei. Sukuma na mguu hasogei. Nikaona mbona paka amelala, kumnyanyua hivi kashakufa saa nyingi. Nikatoa nje kwenye pipa la taka, nikafunga geti, nikarudi ndani. Nikajiuliza nini kimemuua? Sikukumbuka chochote. Nimefika asubuhi 11 kabla kujapambazuka, nyumba ya jirani kaanza kupiga uui. Mama ananiambia sikia, nikamwambia nimesikia, lakini sio sauti ya mtu aliyevamiwa. Hiyo ni sauti ya kilio. Tusubiri asubuhi itakapofika tutajua kitu gani. Imefika asubuhi, natoka kwenye geti nakutana na balozi wa nyumba 10 10. Namuuliza, mheshimiwa, kuna nini kwenye nyumba huko juu? Akaniambia bwana, acha Mungu anafanya kazi. Saa 2 za usiku yule mzee mchawi ambaye ametesa sana hiki mtaa, leo usiku saa 2 alikufa kitandani mwake. Nikasema ndio yule paka. Nikaenda kachungulia pipa langu, nikasema amejiingiza kwenye mtego mwenyewe. Kwa nini unywe maziwa ya mlokole? Biblia inasema siku 6 fanyeni kazi, siku ya 7 ni mapumziko. Maana yake ana siku 6 za kutengeneza na Mungu. Asipotengeneza na Mungu siku ya 7 Mungu anastarehe. Mungu hafanyi kazi ya kuokoa tena. Yesu alilala kaburini, ile siku alipolala alisema hakuna kazi tena inafanyika. Na hata yule jamaa alikuwa anaitwa, alikuwa ametoa kaburi la Yesu, anaitwa nani? Akasema sabato imeingia, tafadhalini turudini, kwa maana hafanyi kazi tena Yesu. Na mimi nataka kuongea sabato hafanyi kazi tena. Sema amen, amen. Hiyo sabato hiyo inayokuambia kama wewe haujatubu kwenye maisha yako, nimeshatoa tarehe ya mwisho siku 6. Nilikuwa huko mahali fulani nikatangaza hivyo hivyo. Kuna mtu ambaye alikuwa anatesa kijiji na alikuwa amesababisha kijiji akipati maji. Ni kijiji moja kule Karatu Arusha. Na huyo mchawi akasema hakuna mashine itachimba maji hapa. Mashine za World Vision zilikuwa zinakufa. Mashine ya kwanza, ya pili, ya tatu ikafa. World Vision ikaondoa mashine zao. Ikasema hatuwezi kuchimba maji. Maji yako karibu lakini hayatoki. Mtu mmoja ameyazuia maji. Anataka kijiji kizima kiteseke na maji. Na nilikuwa naona wanatoa maji zaidi ya kilomita 3.5. Nikasema huyo ni uhaini. Maji yatapita hapa, na huyu anayesababisha maji yasipite ninampa siku 6. Tena anatembeaga, nasikia anatembea usiku kama paka na anatembea usiku kama mbwa. Mara nyingine anaingia ndani ya nyumba za watu, watu wakilala usiku, akiamka asubuhi maumivu mwili mzima. Anaona kama amefanya kazi, hajui ni kitu gani amefanya. Mwili mzima haufai. Mpaka saa 3 saa 4 ndio anapata nguvu. Anaona acha nitembee tembee nipate nguvu. Anasikia mwili unawaka moto, kumbe ametembelewa usiku, kapandikiziwa vitu ndani ya mwili na ametisha kijiji kizima. Na mimi nikasema kama huyo mtu yupo na amesema maji hayachimbwi, mimi nasema maji yatapita hapa na ili jukwaa langu ndipo mahali maji yatakuwepo. Na niliposema hivi nikamwambia, na namuomba huyo mtu Mungu amrehemu, asisubutu kwenye hii wiki. Hii ni wiki yangu, mimi niko hapa. Asitembee juu ya paa la mtu, asiingie kwenye nyumba ya mtu, asijigeuze kuwa paka, maana hakika hatarudi kwenye mwili wake, atakufa. Na sauti ya spika ikawa inamsikia, kumbe nyumba yake sio mbali. Na mchungaji akaniambia, sasa mtumishi, yule jamaa jinsi alivyo korofi lazima atatoka tu. Nikamwambia shauri yake, mimi sijui, nimeshatangaza. Na nikarudi nikalala. Nimeamshwa asubuhi saa 12. Mchungaji ananiambia kuna wageni wako nje. Namuuliza wageni wa nini? Kama ni ibada bado ya maombi, mimi saa hizi nimepumzika. Sema hapana, Wewe amka. Nikamka nikakuta mama na watoto wake wawili. Nikauliza shida nini, akaniambia baba, ulitoa onyo asitembee jana usiku na hakukusikia, na ametoka akajigeuza paka. Sasa ameshindwa kurudi kwenye mwili wake, yuko pale kitandani anaongea kama paka. Tunaomba utusaidie umsamehe mara hii moja tu. Nikasema kosa sio la kwangu, amekaidi sauti ya Mungu iliyoongea jana, na ile kukaidi kwake ndio adhabu inampata sahihi. Lakini ninakwenda kuwaombea ninyi mkapate kupata rehema, maana na nyinyi mkicheza mtaondoka, maana mlikuwa mnamsaidia kumpikia baba chakula ili aondoke usiku kwenda kuloga. Lakini yeye sina biashara naye. Nikaenda nikamwangalia kufungua shuka hivi, nikasikia kelele za mnyau anayetaka kunirarua mkono. Nikamwambia utabaki hapa hapa, aliyekukwambia utoke kakudanganya. Nikawaambia wale yule mama na watoto wake, kama mnataka kuishi lazima mumpe Yesu maisha, la sivyo na nyie siku 6 mnazo, siku ya 7 hamna kitu. Maana Mungu hawezi kufanya agano na shetani. Sema amen, amen. Ni tit for tat. Unapigia Yesu makofi mazuri kabisa. Yule mama na watoto wake wakakubali kumpa maisha Yesu. Saa 6 mchana yule mzee akafa kitandani. Wakamzika saa hiyo hiyo saa 6 ndani ya hiyo hiyo room, ndani ya hicho chumba. Alafu World Vision ikaja mwaka ujao, maji yakapita pale pale nilipokuwa na jukwaa, ndio kisima cha maji kimetolewa hapo. Mpaka leo watu wanakunywa maji kwenye hilo eneo. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Na mimi nataka baraka zianze kutembea na wewe. Piga kelele, sema amen, amen. Kwa jinsi gani Yesu anamwambia Simeoni, heri wewe Simeoni Bar-yona, mwili na damu haukukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Na kuanzia leo anamwambia Simeoni, nitakupa funguo utakazofunga duniani na mbinguni kunafungwa, utafunga duniani na mbinguni kunafungwa, panafunguliwa. Ukifunga huku na kule kunafungwa, ukifungua huku na kule kunafunguliwa. Lolote utakalolifunga linafungwa. Na mimi natamani hiyo isiwe ya mtu mmoja, iwe ya kila anayenisikia hapa. Lolote analosema, magonjwa hayataingia, hayataingia, umasikini hautaingia nyumbani kwangu. Unafunga umasikini na mbinguni unafunga umasikini. Sema amen, amen. Hautaingia kwenye lango lako. Piga kelele, sema sawa. Wangapi wanataka ufunguo huo na wao wapewe na Yesu? Ndugu yangu, hakuna raha kama hiyo. Sikiliza, mimi nilijifunza gari nikiwa mdogo kwa baba yangu. Baba yangu alikuwa na benzi nzuri tu zamani, na mimi nilipenda ile benzi nikiwa mtoto. Nikamwambia dadi, mimi nitanunua benzi. Baba akaniambia benzi ni gari gharama, huwezi nunua. Nikamwambia baba, mimi nitanunua hata kama nitakuwa mzee, lakini nitanunua tu, maana roho yangu ilipenda Mercedes Benz. Haleluya. Nikawa mtu mzima, nilipofika miaka 14 nikanunua Subaru, nikanunua Peugeot, nikaja nikanunua Subaru, nikaja nikaendelea, nikanunua tena Peugeot nyingine 505. Nikaona Mungu amenibariki, maisha yanaenda, nikahamia nchi nyingine, nikawa natafuta maisha, nikarudi Tanzania, nikaanza tena na mimi tena maendeleo mengine, maisha yakaenda. Fika mahali nikanunua Benz. Kwa nini? Ni kwa sababu nimesema. Hebu sema, sema naweza. Ongeza sauti, sema nitafanya. Sema nitajenga. Sema kwa sauti, ninayaweza mambo yote. Ikifika hapo maana yake ufunguo umepewa, unao mkononi. Sema amen, amen. Piga kelele, sema ufunguo ninao. Kwa nini tunao ufunguo? Kwa sababu tumefunuliwa na Baba, tumempata Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye hilo eneo shetani hatuwezi. Kwa hiyo kama kujenga nitajenga, kama kufanya biashara nitafanya. Sema sawa. Baba yangu akaja akaniona naendesha benzi nzuri kuliko ya kwake sasa. Kubwa mara 10 kuliko ya kwake. Maana nilinunua gari ambayo sasa baba yangu lazima akiniangalia aniheshimu. Na nilivyojeuri siruhusu mtu kupanda. Ni gari ya gharama, ni yangu na mke wangu. Wawili tu, mpenzi wangu. Na siku nampakiza mke wangu, namfungulia mlango, haruhusiwi kujifungulia. Nampa heshima. Ingia hani. Akiingia namfungia mkanda. Naeka naondoka, naingia kwenye steering yangu. Gari inanisalimia, good morning pastor. Namwambia morning sir. Wewe ushaonaga gari inaongea? Ya kwangu inaongea, inaniambia good morning pastor. Fanye mchezo, gari milioni 300 na fanye mchezo. Inaendesha viongozi wa dunia, ina airbag hapa mbele, kichwani, ubavuni, shingoni, mguuni, kila upande. Airbag 10. Ikipinduka ikaenda hivi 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 hivi, naondoka mzima sifi. Ndio maana viongozi wa dunia wanaendesha hiyo gari. Hawaendeshi Toyota.
Mwangalie mwenzako, muulize unaendesha gari gani sasa hivi? Mwambie kama hauna lazima uendeshe. Mwambie lazima uendeshe. Mwambie nunua gari ya thamani. Piga kelele, sema nunua gari mpya. Sema naweza. Nilimwambia baba yangu ninaweza. Usinidharau. Hata kama vipi nitanunua. Nilikuwa naendesha naenda Iringa kwenye kufundisha wachungaji na maskofu Iringa. Kongamano kubwa la maskofu. Nimealikwa mimi Mwakasege, South Africa mmoja na Nigeria mmoja, walimu, kongamano la wachungaji na maskofu Iringa. Limeandaliwa na kanisa la KKKT Tanzania. Nikaendesha benzi. Nikakutana na polisi pale karibu na Babati. Wana tochi. Ile amepiga tochi, nimepita. Maana gari inakimbia kilomita 360, sio 240 au 260, 300. Polisi akaona huyu jamaa alivyopita, piga simu mbele. Yule aliyoko kwa traffic wa pili kabla hajatokea barabarani, huyo ikabidi ipigwe Kondoa. Nikaekewa road block Kondoa. Nikaona Land Rover ile pino, Land Cruiser ile. Nikapunguza mwendo afu polisi wamesimama barabarani kama 10. Nikamwambia mheshimiwa, mbona mnatisha na hii barabarani? Wewe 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 wewe. Nikamwambia mheshimiwa, alikuwa na nyota moja. Nikamwambia afande, usikasirike kwanza. Ngoja niongee na hawa, chukua ufunguo, nenda hivi, alafu urudi utaniambia mwenyewe. Alipoenda hivi, aliporudi akaniambia kamanda, nenda, lakini huko nje kuna watu. Nikamwambia na wajua hii gari inaniambia kuna watu kule mbele. Unaweza piga kelele, sema naweza. Nataka nisikie sauti kwamba nitafanya katika jina la Yesu. Biblia inasema utafunga duniani itafungwa na mbinguni, utafungua duniani na itafunguliwa mbinguni. Ndio Petro aliambiwa, kwa kuwa umelijua hili na si wewe ulisema, ni baba yangu. Na mimi nataka Mungu akupe ufunuo katika Kristo. Utoke hapa hautateseka duniani. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Hebu nyanyua mkono wako juu namna hii. Waliokaa naomba simame, muda wangu umeenda. Simama afu tunyanyue mkono, nataka nifanye maombi. Nyanyua mkono namna hii, sema ee Bwana Yesu, ninaamini ulikuja duniani kwa ajili yangu, nisije nikaonewa duniani, nisipitie matatizo, nami nayakataa matatizo. Ulikuja ili nibarikiwe, ulikuja ili niishi vizuri, ili nisiishi na laana tena. Kuanzia leo sitatembea kwenye laana kwa jina lako Yesu. Kuanzia leo sio maskini tena kwa jina lako Yesu. Roho za mahangaiko hazitanifuatilia, mahangaiko ya dhambi, mahangaiko ya laana, mahangaiko ya umasikini, kuanzia leo sio sehemu yangu tena kwa jina lako Yesu. Nyamaza kimya, funga macho, shusha mkono niombe. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, wewe ambaye ni mwanzo na mwisho, Alif Tav, uliyekuwepo, uliyepo, utakayekuwepo, ulimleta Yesu kwa ajili ya watu hawa, na kwa kupigwa kwake watu hawa wameponywa. Kama kuna mtu yuko hapa katikati yetu anajua hajawahi kumpa Yesu maisha, akawa Mkristo aliyeokoka, ili uweze kuingia katika urafiki huu na Mungu ukaishi vizuri duniani, ni lazima uokoke, uwe mwana wa Mungu. Ukiwa umeinamisha kichwa hivyo hivyo, ninataka nikupe nafasi ya kwanza niende kuomba na wewe, kisha nitaenda kuombea kwa ajili ya watu wengine wanaopitia katika hali ngumu. Lakini nataka niombe na mtu mmoja ambaye mkono wake ataunyanyua juu, atasema niko tayari kuokoka, kumpa Yesu maisha yangu. Kama uko tayari, nyanyua mkono wako juu. Kama uko tayari kumpa Yesu maisha, nyanyua mkono. Asante. Nyanyua mkono, nyanyua. Asante. Naona mikono ndugu zangu wako kule. Mikono ni mingi. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Usishushe mkono. Neema hii ni ya kwako, sio mtu mwingine. Ukiwa umenyanyua mkono hivyo hivyo, tafadhali usishushe mkono, tembea kwa miguu yako, unifuate mpaka hapa chini, niende kuomba na wewe. Nami nitakapomaliza kuomba na wewe, utatoka hapa na kibali cha kipekee cha kimungu. Njoo, asante brother. Njoo, njoo bro. Njoo. Mungu akubariki. Njoo. Wewe Mkono, njoo. Njoo Mura, njoo. Karibu. Watoto wadogo naomba mtulie. Watoto naomba mtulie. Ninaongea na watu ambao wanafikiria, wanaitaka njia ya maisha yao iwe ya furaha. Njoo ndugu yangu, yoyote aliyenyanyua mkono, na hata kama hujanyanyua lakini unasikia moyoni, ni wakati wangu kumpa Yesu maisha. Dunia inapita na mambo yake, na hii dunia huko mbele inapokuja sio nzuri hata kidogo. Nitakwenda kueleza haya mambo kesho, sio mazuri. Hii dunia inapokuja huko mbele sio nzuri hata kidogo. Huu mwaka mpaka kumaliza, kuna vitu vingine vitapinduliwa duniani. Mifumo ya kimaisha ya vitu vya dunia hii vitabadilika, na pasipo Yesu hutoboi, kwa dunia. Saa hii ninaangalia dunia inayopitia, na niliwaambia watu, kama utanifuatilia kwenye YouTube channel zangu, nimehubiri haya mambo nikieleza mwaka wa 23 huu ni mwaka wa Kiyahudi unaitwa mwaka wa Shemita. Mwaka wa Yahudi unaitwa Shemita. Yaani ni mwaka wa mwisho wa vipindi vya Mungu kutembea kwa mataifa. Mungu anaenda kukaa kwa Wayahudi. Wayahudi wanaamini hivyo, na sijui kwa nini wanaamini hivyo. Kwa hiyo mambo yataanza kugeuka. Kwa ufupi tu, ukisoma maandiko yanasema siku zitakapofika, mto Frati unaoanzia Uturuki kwenda nchi ya Iraki, unapita katika nchi ya Syria, unapeleka maji, ni mto mkubwa kuliko Nile, na umeandikwa kwenye bustani ya Eden kwamba ulionekana. Biblia inasema mtakapouona ule mto umekauka, zile siku za mwisho, kuna mapepo, majini, sijui niseme roho zilizoasi mbinguni, malaika walioasi wabaya kuliko malaika zote, wanne walifungiwa ndani ya mto Frati. Ule mto utakapokauka, wale malaika walioasi wabaya kuliko viumbe vyote duniani vilivyowahi kutokea katika ulimwengu wa roho vitafunguliwa. Mwaka wa juzi 2020 mto Frati ulijaa maji. 21, 22 mwaka jana mto Frati umekauka. Kuingia mwaka huu hakuna hata tone la maji. Wazungu walivyotafiti kwa bidii ya maandiko wakaanza kutembelea kufanya utafiti kwenye ule mto, hakuna hata tone la maji. Frati ambaye maji yake ni ya upana wa kilomita 3. Maji ya mto ni kilomita 3 upana wake. Sasa fikiria kilomita 3 umekauka kabisa. Wazungu kwenye kutembelea ule mto wakagundua pango, liko pango kubwa ambalo walishusha kamba, haikufika mwisho. Wakaona warudishe ile kamba, wafunge microphone, wafunge chombo maalum, washushe na hiyo kamba kinachoweza kunasa sauti kutoka ndani ya yale mashimo. Sauti zikatoka za hao malaika wakipiga kelele, wakinguruma kwa kelele kubwa za kutisha, wakitaka waachiliwe, waje waue theluthi moja ya dunia, waue theluthi moja ya dunia. Tuko bilioni 7 sijui na pointi ngapi, ambayo theluthi moja maana yake katika 4 moja itaondoka, moja ya dunia itaondoka. Yani bilioni za watu watamalizwa kwa siku chache. Kipindi hicho dhiki kuu itakapoanza, hii dunia haitakuwa tena vile unavyoiona. Na wakati huu Urusi wameshashikilia mabomu milioni moja, mabomu 1600. Rais wa Urusi ameshafungua ufunguo mmoja. Kuna funguo 3 za nyuklia. Rais anayo, waziri wa ulinzi anayo, na mkuu wa majeshi anayo. Sasa rais mwenyewe kashafungua ya kwake. Kama Marekani akileta fyoko, watakwenda kuamuru nyuklia itumike duniani. Na Biblia inasema kwamba siku zitakapokuja jua halitatoa mwanga wake kwa miaka 3.5, wala mwezi wala nyota hautaonekana kwa miaka 3.5.
Maji. Sasa hivi nyumba za California, San Diego hakuna nyumba, zimelala juu ya maji. Ukienda Argentina misitu imeunguza mji, karibia nyumba 300,000 zimeungua. Ukienda Uturuki, juzi kushinda jana kwa mkia jana, mafuriko yaliingia Uturuki, mahali ambapo walipigwa tetemeko la mwezi mmoja, juzi mwezi mmoja, baada ya rais wa Uturuki kumtukana Yesu, tetemeko likaipiga nchi. La kwanza likapita usiku saa 7, likaua zaidi ya watu 50,000. Likapita lingine asubuhi, likapita tena baada ya siku 3, likapita tena lingine katika eneo hilo hilo, na tetemeko likazamisha ardhi chini, na ardhi ikaenda chini urefu wa ghorofa 6 na upana zaidi ya kilomita 1, zaidi ya mita 300, samahani, zaidi ya mita 300 ikaenda chini. Na hao hao waliopigwa sehemu hiyo hiyo ya tetemeko, mafuriko yamekuja jana. Vitu vinavyotokea, Mrusi na Mwamerika na Mwingereza na Mfaransa wanaopigana hapo Ukraine, saa yoyote, saa yoyote kitalia kitu, saa yoyote. Tunamwomba Mungu tupate nafasi kuhubiri Injili, watu wawili watatu waliokusudiwa na Mungu waingie kwenye kitabu cha uzima, ili parapanda itakapolia, ili tusiingie kwenye ile dhiki kuu, kanisa likitakaponyakuliwa, wewe na mimi na wengine watakaomwamini Yesu tusipate kuyaona haya mapigo yatakayoipiga dunia. Na mimi naangalia kama Wayahudi wamepiga filimbi ya mwisho, inaitwa Shemita, Shemita, na yake mwaka wa neema kwa mataifa umefika mwisho. Rudini nyumbani Wayahudi, wanaambiwa Wayahudi rudini nyumbani. Hiyo kelele zimeanza, rudini nyumbani. Ndugu zangu, ndugu zangu, hata kama unachezea wokovu na umekaa kanisani, kaa macho, kaa macho. Saa usiodhani usiodhani, anything can happen, chochote. Kumbuka Urusi imeandikwa kwenye Biblia na mataifa ya magharibi yameandikwa kwenye Biblia. Na Biblia inasema, nami nikaona moto kutoka mbinguni ukaja juu kwa kasi mpaka katika nchi, na watu walioongozwa na moto ule walikuwa ni mamilioni. Mimi nilifikiria huo moto kutoka mbinguni utakaorushwa na Antichrist ni moto upi? Kumbe ni nuclear power. Sikujua zamani hizo hata Yohana juu maana nuclear, kumbe ni bomu. Na bomu lenyewe linakimbia, linaitwa hyper supersonic, hyper supersonic. Yani inakwenda kwa umbali wa kope za macho, kufumba na kufumbua, liko Dar es Salaam. Yani hauna muda wa kujiandaa kuiblock. Alafu naangalia dunia, wakuu wa dunia, wafalme wa dunia walioko Ulaya huko wamekuwa kama wenda wazimu, hawaelewi unabii, wanakokotwa, wanatengeneza njia dunia iende kuharibika kabisa. Nashukuru Mungu kwa hawa naamini leo. Labda na wewe utabaki huko, sijui itakuwaje. Lakini hawa wanaoingia kwenye kitabu cha uzima, nakwambia parapanda ikilia hata leo wanaondoka. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ikilia hata sahihi, hata sahihi, kabla sijaombea toba, maadamu moyo umesema niko tayari, ukasogea hapa, hata ikilia tu sahihi, unaondoka. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Natoa ruhusa mara ya mwisho. Sogea hapa mbele kama hujaokoka. Njoo mbele mara moja, niende kumaliza maombi kwenye madhabahu hii. Mara ya mwisho, sogea mbele. Mara ya mwisho, sogea mbele. Sogea mbele. Sijionee huruma na kufikiria wewe. Mimi jina langu liko kwenye kitabu cha uzima, sijui wewe. Una uhakika gani? Tunakujua unaenda kanisani lakini umeokoka. Kwenda kanisani sio tija. Umemwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Ninakupa ruhusa ya mwisho. Nitahesabu mara tatu. Usipokuja hapa, sijui hiyo nafasi Mungu atakutafutia wakati mwingine. Lakini ni heri ungelijua leo. Biblia inasema usifanye moyo wako mgumu. Mara ya kwanza, mara ya pili. Fanya haraka, mara ya pili. Nafasi yako. Mura. Amangana. Mura. Unajua nakupenda, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni dereva mzuri. Nitakuombea utaacha pombe. Sikia Mura. Leo utaacha kila kitu. Sawa dada? Wewe ni rafiki yangu. Unakumbuka umeniona wapi? Unakumbuka umeniona wapi? Yes. Leo umekuja kwenye uwanja huu. Umeokoka. Sisi Kuja mbele mara ya tatu. Kuna mtu aliyebaki kule? Mara ya tatu njoo. Ninamaliza. Mungu awabariki nyinyi mliokuja. Nyinyi mliokuja mbele, sogeni mbele kidogo hivi. Wachungaji naomba msikae kule. Baadhi ya wachungaji naomba wachukue line ya pili. Yeah, hapa nataka njia tu. Nataka njia hapa. Alafu nataka njia hapa katikati. Jichomeke hapa ndugu. Sogea hapa kwa mji huu kwa ajili ya kazi yake. Mimi nitatangulia kuweka mikono. Watakapokuwekea mikono usijali, tunapofanya maombi ni kutangaza baraka za Mungu zikae juu yako. Asante. Na hapa nyuma, turudi nyuma tena, foleni ya kati ya mwisho. Hakikisha tu kuna njia. Sogea hapa dada, sogea hapa. Yes. Alafu hapa hiyo njia iwe nzuri zaidi. Jipanue hapa, jipanue. Jitengeneze vizuri. Amen. Wachungaji naomba tupite katikati ya watu hawa. Tutawekea mikono. Hawa ni ndugu ambao wamekubali Yesu. Sasa naomba hivi, utaweka mkono wako kifuani namna hii, ishara ya kwamba nasalimisha maisha yangu kwa Mungu wangu. Ninampa Yesu maisha yangu. Asante. Pita hapa Pastor. Pastor Mrimi, njoo hapa juu nisaidie. Twende kuomba na hawa walioko juu. Inawezekana uko kule una tatizo lolote la vita, majaribu ya aina yoyote, mipango ya maisha haiendi, majaribu yako yanapambana na wewe kila upande. Wewe ulioko kule, weka mikono miwili kifuani. Unahitaji muujiza fulani kutokea. Weka tu mikono yako popote pale ulipo. Unahitaji jambo fulani likutokea la kimungu katika ulimwengu wa roho, ushike huko katika maisha yako. Asante kwa yule kuja. Nisikilize maombi haya, utayarudia baada yangu, utayarudia nyuma yangu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuamini wewe ni Mwokozi wangu, ninakupa maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, nisamehe dhambi zangu, natubu hivi leo, nitakase kwa damu yako, nisafishe kabisa, niondoe katika hukumu na mauti na kuzimu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe katika kitabu cha mauti. Nitakutumikia siku zangu zote, nitakupenda, sitakuacha Yesu. Nipe Roho wako Mtakatifu anishike mkono, aniongoze katika njia za haki hata uzima wa milele. Nipe malaika zako watakaonitumikia katika mambo yote na katika mahitaji yangu. Adui wasinikaribie. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Funga tu macho, weka mkono tu kwa kifua. Pastors, naomba tuweke mikono tunapoanza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ninawaweka watu hao mikononi mwako. Ukawalinde watu hawa na kuwabariki, ukawatunze na kuwahifadhi, usiwapungukie mahali popote, bali uaminifu na upendeleo wako pamoja nao. Uwape vipawa Mungu wa mbinguni vya kila kinachotakiwa katika maisha yake, na aina zote za roho za kuzimu, aina zote za nguvu za giza ziachie maisha ya mtu huyu. Toke udada, toka maisha yake katika jina la Yesu. Hama, mwache, mwache, aga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Saidia huyu, shika huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We pepo, mwachie mtu huyu, chia mwanamke huyu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sogeze hapa, sogeze hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie roho ya mauti na kuzimu, mpeleke kwa jina la Yesu. Achia maisha ya binti huyu, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Sogea pale. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia maisha ya huyu. Kila uchawi. Achia. In the name of Jesus.
Tangaza mbali na huzuni, mbali na kuonewa na kukandamizwa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana kuweke huru mbali na mateso na kuonewa, akupe ufahamu na akili njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tena, asante Yesu. Fanya hivi, niangalie, usifunge macho, niangalie. Roho Mungu hataki uwe maskini. Amen. Amen. Na nasema hivi. Amen, amen. Weka mikono afu iangalie mikono yako, sema Bwana Yesu, katika mikono yangu ninahitaji nguvu zako. Nipe nguvu mpya za kushika na kumiliki na kutawala vyanzo vya uchumi, njia za mapato na kufanya maendeleo. Kuanzia leo, roho za kunitesa katika uchumi, ninakosa kazi, sina maendeleo, hiyo roho kuanzia leo haitanirudia tena kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu iliyomwagika mkononi katika msumari imenipa leseni ya kutawala njia za mapato kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwenye mikono yako. Na kuhakikishia kweli, huu ni mwezi wa tatu tunaumaliza, lakini hautaumaliza vibaya. Sema amen, amen. Na nakupa namba yangu ya simu. Chukua namba yangu, utanitafuta. Na kuhakikishia kweli, utanipigia simu, utaniambia man of God, kuna kitu kimetokea maishani mwangu na mimi namuona Mungu ananitembelea. Hata kama una simu, hii wiki haitamalizika. Wiki moja hutamaliza, lazima utakuwa na simu nzuri. Sema amen, amen. Wanaofanya dhahabu lazima hapa naijua kila eneo na nafahamu Mungu alivyoweka dhahabu na jinsi gani mikono yako itashika. Nimesema mtoto wangu ana miaka 17 anajifunza mambo ya diamond na ameshashika milioni 45 na hajamaliza mwaka, na ni mtoto wa miaka 17. Nataka uingie kwenye mafanikio. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa na miaka 16, alikuwa anashika milioni 50 Uingereza akiwa na miaka 16. Ni mtoto mdogo akiwa Uingereza. Nina kijana ambaye yuko Marekani, ambaye alienda Marekani akiwa mdogo kumaliza imani nilionayo, ukabaki vile ulivyo. Na hata kanisa nalochunga Arusha, vijana wadogo wadogo wako super. Na mimi nakuhakikishia na kuthibitishia, niangalia tu sura yangu, chukua namba yangu. Ndio maana nakupa free, utaniambia, utanitupa ushuhuda. Usipojenga nyumba mwaka huu nzuri, usiniamini. Na kwa nyie mnanisikiliza, nyie mliokuja hapa mbele, utaniambia tu wewe sina njia ya maisha. Wewe usiniulize njia ya maisha, Mungu ndo ana njia zako. Jinsi atakavyokuconnect na malaika zake. Wako malaika wanavaa nguo hivi. Biblia inasema walikuwa wanaingia kwa watakatifu, wanaenda ndani ya nyumba za watu wanakula. Na Biblia inasema watu wengine wamepokea malaika nyumbani mwao wasijue. Mungu atakuconnect na malaika wako. Sema amen, amen. Utashangaa tu anakuconnect kwenye njia hiyo, 1 2 3, mwaka hujamalizika uko super. Unaandika namba yangu 0754. Umeshaandika? 74 25 74 mwisho. Andika hiyo.